Yes, kila mtu awe na muda wa kujiuliza swali hili la msingi ambalo lina wokovu ndani yake. Na swali lenyewe ni kwa nini ndoa ya wake zaidi ya mmoja inachukiwa sana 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 kwenye madhehebu? Imepewa majina ya kikatili, imepewa majina machafu, imepewa majina maovu, imepewa majina ya kutisha kabisa. Na wakati ni kitu ambacho Mungu alikipa heshima, heshima kubwa tu, kiasi kwamba hata mababa zetu wa imani wale watatu wale mababa zetu ambao tunaita Ibrahim, Isaka, Yakobo, hata hao mababa zetu wa imani watatu, unaona Mungu anawapa ana wale wawili anawapa ndoa ya wake zaidi ya mmoja. Yaani Ibrahimu alikuwa na mke zaidi ya mmoja, Yakobo akawa na mke zaidi ya mmoja, akawa na wake zaidi ya mmoja. Isaka tu ndiye aliyekuwa na mke mmoja. Hii ni kuonyesha kwamba hili jambo toka mwanzo lilipewa heshima kubwa kubwa kubwa. Alafu ukifuatilia utaona pia kwamba kwenye ndoa ambazo zilihusisha wake zaidi ya mmoja, waliinuka watu wa tofauti kabisa wenye vipaji vya tofauti vya namna yake. Unaona, tunasema kitu ambacho ni halisi. Tunasema kitu ambacho ni halisi. Kwa mfano, tukianza kabisa kule kwa kina Yakobo, unaona mkombozi wa nini? Mkombozi wa Israeli, yani Yusufu, alizaliwa kwenye ndoa ya wake wengi, ambayo ni ndoa ya Yakobo. Sawa eh? Alafu aliyeleta mkombozi wa ulimwengu tunazungumzia Yuda. Yuda alizaliwa kwenye ndoa ya wake wengi. Yusufu alizaliwa kwa bi mdogo, Yuda alizaliwa kwa bi mkubwa. Na Yuda huyo ndiye aliyeleta nani? Simba wa kabila la nani? La Yuda, mnamjua. Alitokea huko kwenye ndoa ya wake wengi. Ndio chimbuko hilo. Ukija ukafuatilia kwa mtu mmoja mmoja huku kwenye habari za wakina Daudi kule, namuona Sulemani. Sulemani mrithi wa kiti cha ufalme ambacho kilikuwa na utukufu mkubwa, kiti cha ufalme cha Daudi. Sulemani anachomoka natoka kwenye ndoa ya wake wengi.
Nini unataka nini na wewe?
Daudi alioa wake zaidi ya mmoja,
Wewe umesikiaje? Kasemaje bado?
na Sulemani alizaliwa huko.
Umesemaje?
Na
Basi naongea na wewe, amesemaje?
njoo
Umesemaje wewe?
huku kwenye pointi ya wakina Samueli.
Hapo tu bado.
Baba yake na Samueli anaitwa nani? Anaitwa Elikana. Elikana alikuwa na wake wangapi? Mke wa kwanza aliitwa
Mwalimu Hosea.
Hana, mke wa pili aliitwa Penina. Kwa hiyo nabii Samueli naye alizaliwa kwenye ndoa ya wake zaidi ya mmoja. Unaona? Yaani watu ambao walikuwa na vitu vya kipekee na vya tofauti waliibukia huko.
Pita fanya nini?
Nataka nikuonyeshe kwa nini ndoa ya wake wengi inapingwa na shetani.
Ndio bana, mpaka iishe. Kazi haijaisha, kazi kwanza inaanza.
Ukiona watu wanaipinga, wanaitukana, sio watu, kwa kweli ni shetani.
Kazi kwanza inaanza mpaka iishe.
Na wana falsafa wanazozitumia.
Kama
Hiyo ndoa ni haramu kwa sababu iliruhusiwa Agano la Kale, Lakini Agano Jipya haliruhusiwi. Unajua huo ni ujinga tu. Mimi naita ujinga kwa sababu ukisema ni jambo lililoruhusiwa Agano la Kale, kwenye Agano Jipya halihitajiki, lazima na wewe utumie, yani lazima tutumie akili ya kawaida. Utumie tu akili ya kawaida uangalie. Okay, ni jambo lililoruhusiwa Agano la Kale, kwenye Agano Jipya haliruhusiwi, sawa. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale Mungu aliruhusu jambo hilo tu, mengine yote akawa anakataza. Si ndio maana yake? Kwa sababu watu wa Agano la Kale walipofanya machukizo, Mungu aliwaadhibu. Sawa? Mungu alifanyaje? Aliwaadhibu. Tunafahamu watu wengi walioadhibiwa kwenye Agano la Kale walipofanya machukizo, lakini walipooa wake wengi hawakuadhibiwa. Kwa hiyo ukisema ni jambo la Agano la Kale ambalo Mungu aliliacha watu walifanye, unamaanisha kwamba yani ni kama kumtukana Mungu kwamba aliacha dhambi hiyo ya wake wengi ifanyike, wakati walipofanya dhambi zingine aliwakataza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba unakosea kabisa. Yaani sio tu unakosea, unakufuru. Unakufuru. Sasa kwa nini napingwa hii? Kwa nini nakataliwa hii baraka ya wake wengi? Kwa nini natukanwa hii baraka ya wake wengi? Ni kwa sababu imebeba nyota kubwa. Yaani baraka hii ya wake wengi imebeba nyota kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Sisemi nyota hizi za nini sijui nini, maombezi ya nyota sijui nini. Nazungumzia mng'aro. Nazungumzia mng'aro wa tofauti wenye hali fulani. Leo hii katika bara la Afrika, na sio bara la Afrika tu, hata nchi mbalimbali, hata viongozi wa serikali wengi wamezaliwa kwenye baraka hii ya wake wengi. Viongozi wa serikali, viongozi wa dini, watumishi wa Mungu wengi tu wamezaliwa kwenye baraka hii ya ndoa ya wake wengi. Wameshika nchi, wameshika nyadhifa mbalimbali, wanaongoza makanisa makubwa, wamezaliwa kwenye ndoa hii ya baraka ya wake wengi. Kwa nini? Ni kitu ambacho toka mwanzo Mungu alishakiwekea upako fulani, nguvu fulani, lakini shetani anashindana nacho kwa nguvu zote kuhakikisha anafanya mapinduzi, kama vile vile anavyofanya mapinduzi, anavyofanya kila linalowezekana ili kupinga mambo mema ya Mungu yatoka mwanzo. Na siku zote msimsahau shetani anatumia maandiko kuharibu mapenzi ya Mungu. Narudia, siku zote usisahau hila ya shetani, maana maandiko yanasema hatukosi kuzijua hila zake. Hila anayoitumia shetani, mbinu anayoitumia shetani kupindua mapenzi ya Mungu, anatumia maandiko. Anatumia maandiko. Na kukuonyesha jambo hili ni pale tunaposoma kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13 na Mathayo sura ya kwanza mpaka ule mstari wa 12. Unaona Yesu wakati yuko nyikani, shetani alitumia nini? Alitumia maandiko kujaribu kupambana na ukweli aliokuwa nao Yesu. Na Yesu alimshindaje? Alimshinda shetani kwa kutumia maandiko kupiga uongo aliokuwa anauleta shetani. Sasa sisi tunashindaje tunapobeba huu ukweli wa kutetea baraka ya wake wengi? Lazima tujue kweli ya Mungu iliyofunuliwa kwenye maandiko. Kwa mfano, tuwaambie watu kwamba usikubali kudanganywa na mtu anayekuambia kwamba ukiongeza mke wa pili au watatu hutaenda mbinguni, na wakati waliokuwa na wake wengi wako mbinguni. Huo ni ukweli kwanza unatosha kabisa. Yaani huo ni ukweli unaotosha kabisa kabisa kwa mtu, yani kama unaongea na mtu anayejitambua wala hahitaji maelezo mengi zaidi. Ukimwambia tu kwamba waliokuwa na wake zaidi ya mmoja wako mbinguni, lakini waliokuwa wanafanya dhambi hawako mbinguni. Ukimwambia mtu anayejitambua ataelewa tu kwamba hiki kitu hakihitaji maelezo mengi. Ngoja nikwambie, kuna falsafa potofu ambayo inatumiwa na shetani kupinga huu kweli wa baraka wake wengi. Inasema Mkristo haruhusiwi kuwa wake wengi kwa sababu hiyo ruhusa ilikuwa ya Agano la Kale. Sasa swali, hiyo ruhusa ilikuwa ya Agano la Kale kwa maana ya kwamba kilikuwa kitu kibaya kilichoruhusiwa kifanyike, au kilikuwa kitu kizuri kilichoruhusiwa kifanyike? Haya, kama kilikuwa ni kitu kibaya ambacho Mungu alijifanya hakioni akaruhusu wakifanye watu wake, kwa nini aliwakataza walipofanya mambo mengine mabaya. Yaani kwa nini usitumie tu akili ya kawaida? Yaani kwa nini usitumie tu akili ya kawaida? Eh? Namba zangu za simu ni 0759 98 79 30 na 0763 35 97 45. Ngoja nikwambie rafiki, huu sio wakati wa kuendelea kubeba jeneza la uongo wa kulazimishwa kuwa na mke mmoja. Narudia tena, huu sio wakati wa kuendelea kubeba jeneza la kulazimishwa kuoa mke mmoja, kwa sababu kuoa toka mwanzo Mungu hakuweka sharti la kulazimishwa. Mungu halazimishi mtu aoe wake wengi, wala halazimishi mtu aoe hata mke mmoja. Halazimishi mtu aoe na wala halazimishi mtu awe na mke mmoja. Ukiona hayo yanaenda kinyume na utaratibu huo, ujue shetani.